This is BMTV online channel.
Wengine wamejiingiza kwenye mahusiano ya waume za watu.
Karibu mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania kwenye taarifa ambayo ni ya kusikitisha kidogo kuhusu tanzia. Mtumishi wa Mungu Peter Mitimingi, Dr. Peter Mitimingi amefariki dunia siku ya tarehe 3 majira ya usiku, ambapo ni siku chache tu zimepita akihudumia waumini katika kanisa lake. Labda usichokifahamu, inawezekana na kifahamu, lakini wacha tukujuze kidogo ambacho nafikiri na tunafikiri kwamba unastahili kukifahamu, mtazamaji, mfuatiliaji wa BMTV Tanzania. Peter Mitimingi ni mtumishi wa Mungu ambaye ameendelea kusaidia watu wengi sana katika kanisa la Tanzania pamoja na jamii yote ya Tanzania, hususan jiji la Dar es Salaam. Peter Mitimingi ambaye ni kiongozi wa kanisa la WHM, kwa maana ya kwamba Warehouse Christian Center lililoko jijini Dar es Salaam. Lakini pia Peter Mitimingi alikuwa ni mkurugenzi wa huduma ya Voice of Hope Ministry WHM, ambaye pia ni mshauri wa saikolojia na masuala ya ndoa. Peter Mitimingi ameendelea kusaidia familia nyingi na ndoa nyingi, hususan kuhusiana na mafundisho yake ya saikolojia pamoja na mambo kadha wa kadha yanayohusu mambo ya ndoa. Ukizungumzia mahusiano katika kanisa la Tanzania, hauwezi kusahau miongoni mwa watu walionawirisha ndoa nyingi kwa mafundisho yao na maelekezo yao kulingana na uzoefu na elimu na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekuwa amewajalia. Lakini ndoto na nyota hii sasa imezimika. Ni simanzi mtazamaji na mfuatiliaji wa BMTV Tanzania, kwani kanisa la Tanzania na taifa la Tanzania imekuwa ni mfululizo wa misiba, mateso na majonzi miongoni mwa jamii ya Kitanzania. Siku chache zilizopita, kanisa la Tanzania liligubikwa na msiba mkubwa wa marehemu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare wa Mlima wa Moto jijini Dar es Salaam. Kama kwamba haitoshi, tena leo tunakutangazia, tunakuletea taarifa hii ya simanzi ya Dr. Peter Mitimingi. Kwa nini doctors? Why doctors? Oh, hatuwezi tukasema sana tusije tukamkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa mtazamaji, mfuatiliaji wa BMTV Tanzania, ni kwamba ni kweli Peter Mitimingi hatuko naye tena, lakini mafundisho na maelekezo ambayo aliweza kuyaachilia miongoni mwa watu, naamini yataendelea kuishi na kunawirisha, yani kustawisha familia na jamii ya Kitanzania. Kwa taratibu nyingi zitakazoendelea kutolewa, sisi hapa BMTV Tanzania tutakuwa karibu kukufahamisha mtazamaji wetu. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa kwa vyombo vya habari, taarifa zote zitaendelea kuratibiwa na familia ya marehemu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Make the right decision. Kuolewa sio fursa. Wadada, msichukulie kuolewa kama fursa kwamba imetokea. Sababu fursa huwa zinatokea, kwamba imetokea hii, sasa ukiipoteza haiji. Akija mtu ambaye sio sahihi, weka pembeni, hata kama ni fursa umeiona sasa ndio huyu, sitamuona tena. Mmekutana kwenye ndege, akishuka ndo basi, Mmekutana kwenye basi, akishuka ndo basi. Kwa hiyo inabidi nifanye kila kitu niitumie hii fursa vizuri. Ndoa sio fursa. Mahusiano sio fursa. Wengine wamejiingiza kwenye mahusiano ya waume za watu. Sasa mme wa mtu, ushajua kabisa huyu mme wa mtu, uhakika wa kukuoa haupo, ni mme wa mtu, bado unamng'ang'ania. Kesho na kesho kutwa una mimba, na yeye hataki kuharibu ndoa yake. Ukimtaja tu anakuambia we binti koma, kawatafute hao vijana wenzako, usije usilete nani kunibambizia bambikizia mimi hapa. Mimi ni mtu na heshima zangu. Kule unatemwa, nyumbani unafukuzwa. Mume wa mtu hataki hata jina lake, umuite mtoto kwa jina lake. Usisubutu kumuita huyo mtu uliyezaa naye huko nje alafu unampa jina langu. Mimi jina langu halitoki ovyo ovyo. Ndio maana kuna wadada ambao wanazaa watoto alafu wale watoto wanaamua kuwapa ubini wa baba zao. Yaani mtoto anaitwa kwa jina la baba wa mwanamke. Afanye nini sasa? Mwenye mtoto kamkataa. Maumivu, mahusiano ya kufukuza upepo. Mume wa mtu mwachie mkewe. Usijifanye wewe ndo fundi kwamba oh, mke wake mwenyewe mzembe kamshinda, ndio maana kaja huko namsaidia. Msaidizi mmoja tu. Biblia inasema nitakupa msaidizi wa kufanana naye, wewe ufanane naye, sio wako. Na nyie vijana, wako vijana pia wanatembea na wake za watu, mtakatwa shingo. Mtakata shingo. Wanaume sasa hivi wana machungu. Akishagundua wala akukimbize, ukimbizani naye, anawatafuta masela waliopinda mtaani, anawafungulia fuba, alafu anaambia mnamwona yule kijana yule? Mnamwona yule? Kimaliza hii advance, mkimaliza mnakuja kupokea nyingine. Ndio tunasikia wakati mwingine taarifa kwenye habari, kuna mtu amepatikana kule kapigwa na majambazi mpaka amekufa. Jamali naangalia nyuzi tu. Ukome. Ukome huko kwa kaburini. Kuna wengine hawataki kuua. Anatuma sasa, bwana, mimi sitaki kumuua sababu akifa atajuaje kama ameumia? Kata mguu. Mwachie kilema. Mwingine anatuma kabisa, anaambiwa toa macho. Awe chongo. Uhai mwachieni ila macho ondokeni nayo. Mwingine anaambia msimuue ila mwharibieni shepu. Reception hapa. Ndio maana kuna wengine ukikutana naye mpaka unakimbia, yaani unaogopa hata kumwangalia. Maana kashono hapa, linundu hapa, kichwa kimekuwa polygoni. Pembe tano za kichwa. Sio raundi, tano, kuna lingine hapa, kuna kingine yani kichwa kimefanywa modification. Wake za watu. Sumu. Waswahili wamesemaje? Waswahili wamesemaje? Mke wa mtu sumu, kaa mbali. Mahusiano ya kukimbiza upepo.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani.
Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania, habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.